Amen.
I would first want us to start with a word of prayer, and then we will proceed.
Yes.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I glorify your name, I magnify your name. Thank you, Jesus. May you give me the wisdom, the divine wisdom. May you give me, my Father, the divine knowledge, my Lord, as we venture into your word. Use me as a vessel. I bless your word in Jesus' mighty name. I do pray and give thanks. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So today I want us to have or to share a word,
Yes.
and this word, as it comes to you, it will also be a challenge to you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It will also be a challenge to you because I do not understand why, and sometimes I fail to understand why. Katika ile dunia tunaishi sasa, unapata yale mambo ambayo yanaendelea.
Yes.
Unapata huko wezi wanashikwa, nyuki zinashika wezi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the kingdom of the enemy. Na shetani adui anajua kuadvertise kazi yake vizuri sana.
Mm.
Unapata wezi siku hizi wanashikwa na nyuki.
Mm.
Ndoa siku hizi zinasuluhishwa na waganga.
Yes.
Wezi siku hizi wanashikwa na mitishamba, na dawa za mitishamba. Magonjwa yanamalizwa na dawa za mitishamba.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo akili yote ya mwanadamu.
Mm.
Ukienda kwa simu unapata even these wagangas wana advertise kazi yao.
Yes. Yes.
Wana portray adui kana kwamba ana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And then now we wonder and I try to figure out.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama hawa waganga,
Mm.
kama hawa wachawi wanafanya hizo nguvu,
Mm. Mm.
wanasuluhisha ndoa.
Yes.
Unaambiwa kama unataka kazi, kuna daktari wa kazi, kuna daktari wa mapenzi.
Mm. Mm.
And you know these things work.
Mm. Yes.
But it is not the power from God. This is the power of darkness.
Yes.
And the devil has a way of advertising his men and women.
Yes.
That is why majority of the people are running there. Bwana Yesu apewe sifa. So now, does that mean that our God is not able?
Amen.
Does that mean that the God that we serve, the Jesus that we claim, is not able?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kama hawa waganga wanafanya hizo vituko na zinafanya kwa ajili wana nguvu. Sasa kumaanisha Yesu wetu hana nguvu? Kumaanisha Mungu wetu hana nguvu?
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa maandiko yanasema nini katika kitabu cha Yona? John 11 chapter number 17. This is a man
Yes.
who lied in the grave for 4 days.
Yes.
Mtu ambaye alikuwa amekufa siku 4. A man named Lazarus.
Yes.
He had died and been buried in the tomb for 4 days.
Mm.
Na habari inafikia Yesu.
Yes.
Na maandiko yanasema ya kwamba Lazaro na Yesu walikuwa marafiki. Na wakati Yesu alisikia habari ya kifo cha Lazaro, akahuzunika.
Mm.
And he tells the disciples, we are going to get back there for the sake of my friend. And this man has been dead for 4 good days.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
I know there is a reason, because God works in various ways. There is a reason why Jesus did not come to Lazarus the first day. There is a reason why Jesus did not get the information the second day until the third day. Kwa sababu sasa katika akili ya mwanadamu, katika macho ya mwanadamu, mtu akisha kufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, anasahaulika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hilo linaonekana ni kama jambo ambalo haliwezekani. Sasa ilibidi huo wakati, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, Deliberately, God wanted to show that there is nothing which is impossible with him. Kama Yesu angepata habari ya kufa kwa Lazaro siku ya kwanza na aje amfufue, watu maybe wangesema, "Ah, huyu mtu si amekufa jana."
Yes.
Hata pengine waseme huyu mtu hakuwa amekufa, alikuwa amejificha. Lakini alikaa, lazima angekaa siku 4 awekwe in the grave for 4 days and people start mourning for it to be confirmed that truly this man is dead and there is nothing that can be done to this man. But then Jesus comes, knowing very well the fourth day he comes with one aim, one goal.
Yes.
This is the power of our God. This is the power of our Creator.
Yes.
Amengoja hizo siku zote zimepita ndio mjue hakika huyu mtu amekufa, amefanyiwa mazishi, amefanyiwa matanga, amemourniwa. So you don't say he has faked the death, or you say Jesus has faked the resurrection. This man just died a few minutes ago. How do you know he was dead? But now he had to stay in the grave for 4 good days.
Yes.
And then Jesus shows up with one goal, one aim. Praise be the name of Jesus.
Amen.
Hiyo sio nguvu ya mchawi. Hiyo sio nguvu ya mganga wa kawaida.
Yes.
Siku 4 mtu ashaanza kuoza. And now Jesus comes. We are the only one who limits God. It is only human being who limit God.
Yes.
When we run to mgangas and these wachawis, it is not that God is not able. But you have also to understand that the way that God works, it is not the way that man works. Vile Mungu anafanya kazi yake, sio vile mwanadamu anafanya kazi yake.
Yes.
Sasa ukija kwa Mungu, atafanya kazi na njia zake.
Yes.
Mimi nataka kazi ifanywe, lakini Mungu atafanya kazi kwa njia zake.
Yes. Yes.
Hautamwekea masharti, hautamwekea wakati,
Yes.
lakini ukimwamini kazi ataifanya.
Yes.
Usitake kujua atapitia wapi, usitake kujua atatumia nani, usitake kujua atachukua wakati gani, lakini kazi ataifanya.
Yes.
Sasa Yesu anakuja.
Amen.
When Jesus arrived, verse 17, he found that Lazarus had already been in the tomb 4 days. Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away. Many of the Jews had come to Martha and to Mary to comfort them about their brother. As soon as Martha heard that Jesus was coming, she went to meet him. But Mary remained seated in the house. Then Martha said to Jesus, "Lord, if you had been here, my brother wouldn't have died. Yet even now I know that whatever you ask from God, God will give you. Your brother will rise again." Jesus said to her,
Yes.
Martha said, "I know that you rise again in the resurrection at the last day." Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me, even if he dies, will live.
Yes.
Everyone who lives and believes in me will never die, ever.
Yes. Hallelujah.
Do you believe this?" "Yes, Lord." She told him, "I believe you are the Messiah, the Son of God, who comes into the world."
Yes.
Having said this, she went back and called her sister, Mary, saying in private, "The teacher here is calling for you." As soon as she heard this, she got up quickly and went to him. Jesus had not yet come into the village, but was still in the place where Martha had met him. So now, in the verse 38,
Yes. Yes.
then Jesus, angry himself again, came to the tomb. It was a cave, and a stone was lying against it. "Remove the stone," Jesus said. Now Jesus is telling them, remove the stone. Lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa pale mlangoni, mahali Lazaro alikuwa amezikwa.
Yes.
Na wakati Yesu anapeana amri lile jiwe litolewe, This man knows that this Lazarus has been dead for 4 days. Hallelujah.
Amen.
And he tells them, remove the stone. Toa lile jiwe. Martha, the dead man's sister, told him, Lord, it's already decayed. It's been 4 days. Akili ya mwanadamu ndio hiyo sasa.
Yes.
Martha anaambia Yesu, is already decayed. Amekufa siku 4. Ameanza kuoza tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu bado anamwambia toa lile jiwe. Anaambia Martha nini? Did I tell you that if you believe, you will see the glory of God? Hallelujah. That is what the problem is now.
Amen.
People do not believe. People are ready to believe what they see. That is why the enemy is advertising his works all over. Akishika wezi na nyuki, inaandikwa kwa mtandao. Watu wanaona kweli huyu mtu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. But when it comes to Jesus, it is a matter of belief. No matter how many days, no matter how many, not about the time.
Yes.
Because Mungu timeline yake sio kama mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kile amesema lazima atakifanya, na atakifanya kwa njia zake. Ile unahitaji ni imani.
Yes.
Just to apply faith. Jesus asked Martha, do you believe?
Yes.
And I told you, if you believe, you will see the glory of God. Hallelujah. If you believe, if you believe, hata kama hiyo shida, tatizo imechukua miaka ngapi, hata kama nimekosa kazi miaka ngapi, haijalishi.
Amen. Yes.
Je, una imani? Do you believe? Do you believe? So the 4 days it was there.
Yes.
It was there deliberately. It was there deliberately. Kwa sababu ya mawazo ya mwanadamu. Mara anamwambia amekaa hapo siku 4, ameshaanza kuoza. Sasa Yesu lazima ange delay awaoneshe utukufu wa Bwana, ukuu wa Bwana. Huyo ambaye mnasema ameoza, huyo ambaye mnasema amezikwa, amefanyiwa matanga, amemourniwa. Now it was beyond any confirmation. This man was dead. And Jesus comes. Yesu anakuja wakati ambao mwanadamu wamefika mwisho, wamekata tamaa na huyu mfu.
Yes.
That is why Paul says
Yes.
the strength of God is revealed in our weaknesses. Wakati mwanadamu amefika chini, wakati mwanadamu amefika mwisho, everything is not working. That is where God reveals himself. Because not unless yako uweke chini, ndiyo Mungu na yeye aanze yake. Sasa huyu mtu amekaa kwa mauti siku 4. Sasa hapo hakuna dawa ingine kwa mwanadamu. They have given up. 4 days. Is rotten. Hallelujah.
Amen.
The ways of man come to an end. Njia za mwanadamu zinafika mwisho. Siku 4 ameoza. Ameoza.
Yes.
Mwanadamu sasa hakuna kitu anaweza akafanya beyond that. If it is not God, then no one else can. And Jesus comes very confidently, knowing that this man has been in the grave for 4 days. Na anapeana amri, toa hiyo jiwe, itoe, niuoneshe ukuu wa Bwana. Sijui ni nini unapitia, sijui imekaa miaka gani, miaka ngapi, sijui uzito wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Yesu anasema nini? If only you believe. He says, even if your faith is small as that of a mustard seed, you can move a mountain. You can command a mountain.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usitafute suluhisho mahali kwingine.
Usitafute suluhisho mahali kwingine, kwa sababu njia za mwanadamu zina mwisho. Njia za mwanadamu zinafika mwisho. Kitabu cha Jeremiah chapter number 2 verse 13.
Yes.
God is saying through Jeremiah that my people have committed two sins. The first one is that they have neglected me, they are God, the source of the fountain of living waters. And the second sin that my people have made, they have created for themselves cisterns that can no longer hold water. Watu wangu wameniacha mimi chemichemi ya maji ya uhai. Na jambo la pili wamefanya, wamejitengenezea mabirika yao ambayo hayawezi kamwe kuweka maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiache njia za Mungu, usiache njia ya imani ukajishikilia kwa hizi mabirika ambazo kamwe haziwezi kushikilia maji. Mauti ya Lazaro ilikuwa imepita nguvu na uwezo wa mwanadamu. Hakuna angeweza kufufua mfu ambaye amekufa akaoza siku 4. Hakuna mwanadamu angeweza, hakuna mganga angeweza, hakuna mchawi angeweza. These are the systems that God told Jeremiah. Watu wangu wameniacha mimi ambaye nachipuka chemichemi ya maji ya uhai, wanajitengenezea mabirika yao ambayo hayawezi kushika maji. Haleluya!
Amen.
Wanajitengenezea birika zao ambazo zinaenda zikimwaga mwaga maji. Haleluya!
Amen.
Hold on to God. Hold on to God. If he says, I will come, he will surely come. Atakuja, lakini kwa njia zake, lakini kwa wakati wake, kwa mapito yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Oh yes.
Yes.
He came, Jesus came after 4 days.
Yes.
When now there is no any other solution. The man has been buried. He has been forgotten. Huyu sasa hakuna dawa ingine. Ashakufa siku 4. Ashakufa siku 4. Nani afufue mtu ameshaanza kuoza? Oh my God, my Father. Even Martha telling Jesus, Jesus, this man has died 4 days.
Hallelujah. Yes.
He's decaying. What are you telling me to remove the stone? Kufanya nini? Mtu ashakufa siku 4. Utafanya nini?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini Mungu ni nani? He is God. Hold on to God. Hold on to God. Don't limit your God.
Yes.
Don't limit your God.
Yes.
He comes through when it's least expected. Wewe zidi kumshikilia Mungu. He will come.
Yes.
He came to Abraham 25 years later.
Hallelujah.
Amekuja miaka 25.
Amen.
Abrahamu amengoja mtoto.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
God telling Abraham, I'll give you a son through your seed. And he knew. That is why he told Abraham, it is through your seed, through your wife. And he knew that the wife of barren was barren. And he knew there is no one else who has the key to the womb. It is only me, God. So Abraham had to wait upon God, because God was the only one who could open Sarah's womb. Hakuna mtu mwingine alikuwa na ufunguo wa kumpa Sara mtoto.
Hallelujah.
Sasa Mungu akiambia Abrahamu, it is through Sarah, your wife. He knew Abrahamu angeenda mahali pengine, lakini Mungu anamwambia ni kupitia huyu ambaye hakupi watoto, huyu ambaye amepitisha umri huyu. And he came because he is God. He is not limited by space.
Yes.
He is not limited by time.
Yes.
Hallelujah.
Oh my God, trust in God.
Hallelujah.
Weka imani yako kwa Mungu. Weka imani yako kwa Bwana. Njia zingine hizi ambazo tumezishika, njia za wachawi, Njia za waganga. These are the systems that God is talking about.
Yes.
They cannot hold water for long.
Yes.
Magics. They cannot hold water for long. Angalia Musa, nyoka yake ikameza zile nyoka zingine zote.
Mm. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu mganga wa waganga.
Yes.
Hakuna mtu angeweza kufufua hizo siku mauti inaoza.
Hallelujah.
People have given up. Until Jesus says, roll the stone. Sasa ya mwanadamu imefika mwisho. Ngojeni sasa muone ya Mungu.
Hallelujah.
Oh my God, my Father. Hold on to God.
Yes.
Hold on to God.
Yes.
The fountain of living waters.
Yes.
The fountain of living waters.
Yes.
Amen.
Hold on to the Father, the King of Kings.
Amen. Yes.
Wachana na birika zingine, hata zikitoa maji matamu namna gani,
Mm.
hata zikitoa maji yanakupa nguvu namna gani. The only source, the only source, the fountain of living waters, it is the God of heavens. Any other water, it will not sustain you for long. Oh my God, my Father.
Hallelujah.
Any other water that men provide, any other water that your mother could provide for you, that the nation could provide for you, that the society can provide for you, that even the schools can provide for you, it will not quench your thirst, because God is the only provider of the living waters.
Mm. Hallelujah.
Maji ya uhai yanatoka tu kwa Bwana.
Amen.
Yes.
That miracle that Jesus did, it was only God who could have done it. The child that God gave Abraham at 100 years old, it was only God who could have done that.
Yes.
No man, no witch. Oh my God, my Father.
Amen. Amen. Amen.
Hey, Shatarabosai.
Bravo.
Yes.
Hold on to God. Hata akikaa namna gani, lakini chake kikija, hakuna kingine, hauwezi ukakipata kingine ila tu yeye apeane.
Mm.
Kwa hivyo hata ukitoka kwake ukipata mahali kwingine, hauwezi ukakifananisha. Oh my God, my Father, you cannot.
Hallelujah.
Angalia wale watoto wa Abrahamu walipata na the maids.
Mm.
Oh my God, my Father.
Glory.
Hey, angalia wale watoto Sara, wale watoto wa Abrahamu.
Glory.
Sara anaambia Abrahamu, chukua Hagai, lala na yeye akupe watoto.
Mm.
Angalia, they started mocking Isaka, the child of the promise.
Mm.
Ikafika mahali kikaumana, Sara afukuze mtoto na mama yake.
Yes.
Njia za kujitengenezea, njia za mkato, ni hizi chemichemi ambazo hiyo maji ambayo ulimwengu unaofa hayalinganishwi na kile Mungu anaweza akakupatia. Huyo mke ambaye anatoka kwa Mungu alinganishwi na mke wa duniani Bwana.
Hallelujah.
What comes from God is perfect.
Yes. Yes.
What comes from God incomparable.
Hallelujah.
Oh yes,
Yes.
incomparable. Wait upon God.
Yes.
Wait upon God. Don't rely on shortcuts.
Yes.
Don't rely on your wisdom.
Yes.
That wisdom God has given you, not to replace Him. Oh my God. Wait upon your God.
Hallelujah. Yes.
Wait upon your God.
Yes.
Hiyo maiti hata kama imekaa siku 7 hiyo, Mungu ataiamsha.
Mm. Amen.
Mungu ataiamsha.
Amen.
Glory be to Jesus.
Amen.
Mungu ataiamsha.
Amen.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho hawezi akafanya.
Mm.
Hakuna kitu Mungu hawezi akafanya. Oh my God, my Father.
Hallelujah.
Praise be the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he is God.
Yes.
He is God.
Yes.
He is God.
Mm.
Na hawezi akalinganishwa na kitu kingine.
Mm.
Baraka zake haziwezi zikalinganishwa na kitu kingine.
Yes.
Oh my God, my Father. Ask, you shall receive.
Yes.
That which is from above Hiyo haina kasoro, haina kasoro, na anaifanya, anaimaliza, hakuna kurudia tena.
Yes.
Haleluya! Oh yes, oh yes.
Glory. Glory.
Na Yesu akamwambia Lazaro, amuka, amuka. Verse 43. After he said this, he shouted with a loud voice, "Lazarus, come out!"
Yes. Yes.
The dead man came out, bound hand and foot, with linen strips and with face wrapped in a cloth.
Yes.
Jesus said to them, "Loose him and let him go." Oh my God, my Father. A man who has been laid for 4 days.
Hallelujah. Yes.
Mtu ashaanza kunuka, ashaanza kuoza. Out of the command of Jesus, mganga wa waganga akamwambia, "Amka, amka."
Hallelujah.
And the man came. Oh my God, my Father. What is that? Don't limit your God.
Yes.
What is that? He is yesterday, today and tomorrow.
Yes.
Huyu Yesu ambaye alifufua Lazaro, it is the same God that we serve.
Hallelujah.
He is the same Jesus that I serve. Don't limit your God. Wait upon him.
Yes.
Don't make yourself other systems that can no longer hold water. Connect yourself to the fountain of living waters.
Yes.
Connect yourself to the fountain of living waters.
Yes.
Yes. Oh my God, my Father. Thank you, Jesus, for your word.
Hallelujah.
I bless you, my Lord.
Yes.
I bless your name.
Yes.
I magnify your name, Jesus.
Yes.
Truly, what you have done, no man can do.
Yes.
What you have done, no man can do, Jehovah.
Yes.
Oh, yes. He is God. Yeye ni Mungu. Halinganishi. Hafananishi. Oh, praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Continue trusting in God.
Yes.
Waiting upon God.
Yes.
Don't waver in your faith.
Yes.
Alikaa tu na alijua huyu mtu amekufa siku 4. Siku ya kwanza akakaa, siku ya pili akakaa, siku ya tatu akakaa. Alikuwa anajua nitakuja tu mahali hapo ambapo hekima ya mwanadamu imefika mwisho. Nitakuja tu mahali ambapo mawazo ya mwanadamu imefika mwisho. Maana anaambia Yesu, huyu mtu is decay for 4 days. Nitoe mawe ya nini baba? But Jesus knew. He knew. He knew. He's not limited.
Yes.
He's not limited. What you want, just ask him and wait upon him patiently.
Hallelujah.
Wait upon him patiently. He is ready to reveal how powerful he is. But only to those that wait upon him.
Yes.
Only to those who wait upon him.
Yes.
Ako na nguvu na anangoja kujidhihirisha kwetu sisi. Ikiwa tutamngoja, tutamtafuta kwa roho na kweli, atajidhihirisha.
Yes. Glory.
Hizo nguvu alizofufua nazo Lazaro is the same Jesus yesterday, tomorrow, today and forever.
Hallelujah.
Yes. Chaguo ni lako.
Yes.
Chaguo ni lako. Chaguo ni lako. It is either you connect yourself to the fountain, to the source, to the fountain of living waters, or you find your ways, your shortcuts. Hata wachawi wa Farao walitoa nyoka zao, lakini zilikuwa kidogo, zikamezwa na nyoka ya Musa. Kwa hivyo wachawi wako, waganga wako watafanya vituko zao.
Yes.
Watafanya vituko zao.
Yes.
Watakuambia wanasuluhisha boma, sijui wanatafutia watu mapenzi na dawa, sijui nini. Wafanyi watu wa mitishamba wako. Lakini kile wanapeana hakiwezi kikalinganishwa na kile kinatoka kwa Baba yetu. Oh my God, my Father. Yes.
Hallelujah.
Yes. Hakiwezi kikalinganishwa na kile Yehova anapeana.
Hakuna. Hakuna.
Yes.
So wait upon God. Wait upon God.
Yes.
He never fails. He never disappoints. Na hata atakuitishi pesa.
Yes.
Sio waganga wa kienyeji. Tuma hii, tuma ile. Sijui beba jogoo ya nyeusi na nini na jogoo ya sijui rangi gani.
Yes.
Anasema njooni kwangu nyinyi ambao mna kiu cha maji nyinyi, niwanyweshe bure. Mkulie kwangu mimi bure. Oh my God, my Father.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Yes.
Thank you, God, for revealing things unto us, my Father.
Yes.
Thank you for that revelation.
Yes.
There is nothing that you cannot do.
Yes.
You are not limited to time. You are not limited to space, my Father. You can do.
Yes.
You will do at your own appointed time, my Father.
Yes.
Oh, yes. Give us the grace that we need.
Yes.
The grace to patiently wait. The grace, oh my Father, to patiently wait. Oh yes, my Father.
Yes.
Oh yes, my Lord. We glorify your name.
Yes.
We magnify your name, Jehovah Jireh. We refuse, my Father. We refuse, Jehovah Jireh, to rely on these systems, my Father, that can no longer hold water. We want to remain forever connected to the source of living waters, to the fountain of living waters.
Yes. Yes.
Because everything that we want, everything that is perfect, everything that is good without fault, it is only from you, my Father, the creator of heaven and earth. Thank you, my Father. We bless your name.
Yes.
We glorify your name. Thank you for your word.
Hallelujah. Thank you.
Thank you, Jesus. Amen.
In Jesus' name. Hallelujah.